ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Bwana wana ACL Media, nimewamisi sana. Sikuwa hewani siku mbili tatu kulingana na majukumu mengi ya kazi. Nilipokuwa nilikutana na changamoto fulani hivi. Nilikutana na mama mmoja hivi ambaye yupo kwenye mazingira magumu sana. Nilipokuwa napiga naye story za hapa na pale, akanisimulia mambo magumu sana na mengi yaliyomfanya akawa vile. Ni mama lakini sio in such. Ni kwenye umri kama wa miaka 40 na hivi. Hajafikia kwenye elderly stage, yuko kwenye adult. Kwa hiyo kapiga piga naye story pale. Baada ya kunisimulia akaniambia before alikuwa na maisha mazuri sana. Alikuwa na maisha mazuri sana. Alikuwa ni mwanamke mpambanaji. Anayetafuta kipato katika kuhudumia familia yake, kwa sababu before alikuwa na mtoto mmoja. Baada ya hapo yeye ni mtumishi, aliajiriwa na taasisi fulani X. Akasema kwamba bwana, nilikuwa nalea mtoto wangu vizuri na nini, nikakutana na mwenzangu ambaye tukakubaliana kuwa na mahusiano, wakawa wanaishi vizuri tu. Baada ya muda fulani akaona kwamba mwenzake anabadilika katika mazingira mbalimbali ya nyumbani, lakini hata pia anapokuwa hayupo. Ikawa kwake ni kama dhiki fulani hivi imejitokeza ambayo ilikuwa ni majuto sana katika maisha yake. Alivyokuwa na huyo mtoto mmoja wa kiume, huyo mwanaume alimkuta akiwa darasa la 5 huyo mtoto. Kwa hiyo akaona sio mbaya, akapata mwenzake, wakawa wanaishi, maisha yanaendelea. Lakini kumbe plani ya yule mwanaume haikuwa kuishi na yule mwanamke kwa muda mrefu. Alikuwa kuna vitu ametarget. Kwa hiyo ilikuwa na objectives zake alizotaka yeye aweze kuzitimiza. Wakaishi naye, Mungu akabariki, wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Wakati mtoto akiwa na miezi 9, bwana akaanza mambo ya ajabu sasa, kona kona nyingi na nini. Yule dada akaona sio mbaya, ni changamoto tu za kimaisha, aendelee kuvumilia. Maybe one day inaweza ikapita changamoto anazopitia. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Alienda baada ya mtoto kufikisha mwaka 1.5, yule bwana akapotea katika himaya yule mwanamama. Alivyopotea yule mama alikuwa kama ana stress fulani hivi, kama ana stress zilizomfanya akate tamaa, kwa sababu tayari yule bwana alivyokuwa naye alikuwa ana tabia ya kufuja mali, yani alikuwa anafuja mali, matumizi mabaya, lakini ilikuwa kama anamcommand kwa sababu mambo yalikuja yakabadilika. Baada ya mtoto kuwa na mwaka 1.5 ndio akapotea. Yule dada sasa akawa amejenga hofu katika maisha yake na kukata tamaa, kwa sababu hata mtaji aliokuwa nao ulifilisika, na wakati huo tayari ana watoto wawili Mmoja akiwa ni ule wa kwake wa kwanza. Alinisimulia akasema alikata sana tamaa. Alikata sana tamaa ya maisha, lakini akajiona tena sio kitu kwa sababu umri wake tayari ulikuwa umeshaendaenda kidogo na alichelewa kupata watoto kama hivyo kulingana na changamoto hizo hizo za maisha. Mtu wa kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Mtu wa pili ikawa hivyo hivyo kwa sababu anapokuja ni mtu ambaye anakuwa ni mwema sana, anajivika ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Sijui tuseme alikuwa na bahati mbaya kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa hivyo na mara ya pili ikawa hivyo. Kwa sasa nikapata jambo hapo kwamba ni kwa nini basi inatokea kitu kama hicho. Je, ni ulimbukeni? Je, ni kutokujua nini unafanya? Au ni changamoto unazokutana nazo kwa mtu ambaye unakutana naye? Kwa mtu ambaye unakutana naye, sio kutana nayo, sorry. Kwa hiyo nikaona niongee na wana ACLMedia tujifunze kitu hapo kwamba ni nini kinapelekea kunakuwa na wimbi kubwa sana la single mothers katika nchi yetu. Changamoto hazikwepeki katika maisha. Kuna changamoto mbalimbali sana hazikwepeki, lakini pia kuna lifestyle. Kuna mtu amechagua iwe hivyo kulingana na historia ya maisha, tangu anazaliwa mpaka hapo alipofikia, aliona nini kwa wazazi wake, kwa sababu mimi ninavyojua wazazi ndio walimu wa kwanza katika kupata mafundisho mbalimbali ya kiakili, ya kimwili, lakini na kisaikolojia. Kwa sometimes kuna mambo kama haya ambayo yanatokea. Unakutana na mtu kwa mara ya kwanza anakutelekeza, unakutana na mtu kwa mara ya pili ndio hivyo tena, lakini tayari unakuwa na maisha yako, sio kwamba kwa yule mtu unafuata mali alizonazo au nini. Unakuta saa nyingine mtu hana kitu kabisa, anakuja tu kwa sababu wewe tayari unakuwa kwenye uhitaji, una join naye, mnafanya maisha na mambo kama hayo. Lakini sasa je, ni nini kinachopelekea vitu kama hivyo kutokea? Mimi nimekuwa na maswali mengi sana binafsi kuuliza kwamba je, ni wanawake? Je, ni nini ambacho kiko hapo katikati? Kwa sababu kukutana na mtu ni mnakubaliana, lakini inafikia hatua mnakuja mnashindwana. Je, ni utandawazi? Ni mitandao tunayoiona? Au ni basi tu ni kizazi kingine ambacho huwezi kulinganisha na zamani? Kwa sababu ukijaribu kuangalia mama zetu pamoja na babu zetu, bibi, lifestyle ambayo walikuwa wanaishi kipindi kile, hata simu hawakuwa nayo. Kwa walikuwa wanaishi tu yale maisha ambayo ni tuseme kibubububu hivi. Lakini maisha yalikuwa yanaenda na yanasonga na yanadumu kwa muda mrefu sana. Unakuta mtu mmoja, mwanamke mmoja anadumu na mwanaume mmoja, lakini pia unakuta anakuwa na watoto hata 10 kwa wakati mmoja. Lakini pia babu zetu walikuwa na ndoa za mitara. Unakuta anakuwa na mke zaidi ya mmoja. Unakuta na wengine walikuwa ni machifu watu tunawaita, au ni tayari ni boma ambayo ina familia kubwa. Kwa hiyo unakuta wanawake hata 6 hivi wako pale, lakini still bado kulikuwa na uvumilivu. Kulikuwa unakuta mtu kama huyo hawezi kutelekeza familia yake, na unakuta kwa kila mke ana watoto hata 5. Kwa hiyo unakuta tayari ni kama ana darasa hivi, ana ilikuwa yuko poa, wanakuwa wako vizuri, mwanaume anahudumia familia zote hizo, wake zake wote wanakula vizuri, unakuta anakuwa na jeshi. Wakiingia shambani ni zaidi ya trekta. Ndani ya nusu saa eka ishamalizwa kwa sababu anayo kijiji. Kwa sasa nashindwa kuelewa kwamba ni nini hapa kimeingilia katikati. Kwa nini tumekuwa watu wamekengeuka? Yaani kumekuwa na idadi kubwa sana ya single mothers. Unataka kuniambia Tanzania bila single mothers haiwezekani? I think inawezekana na inaweza ikawa vizuri sana. Sasa wana ACLMedia, mimi nadhani hapo naomba tujifunze wote kwa pamoja kwamba wewe unahisi ni kwa nini? Na nini kifanyike?
Kwa nini kumekuwa na wanawake wengi kutelekezwa na watoto? Na unakuta sometimes ndio maana afya ya akili imekuwa changamoto sana kwa tulio wengi, kwa sababu sometimes unaweza ukawa kwenye upande huu uko okay, lakini kwenye upande huu hauko okay kulingana na lifestyle ulionalo. Bwana wa kaka, na mimi nina swali kwenu, naomba mtuambie tuweze kujifunza. Kuna watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna watu ambao tunakutana nao physically, lakini kuna watu ambao ni ndugu zetu, jamaa na marafiki tu, tunaishi nao kwenye jamii. Ni kwa nini unahisi kitu kama hicho kinazidi kuongezeka? Na unapoangalia ni kwamba ni hawa hata wanaotoka mashuleni, vyuoni. Unakuta mtu hana hata miaka 2 tayari anakuwa na mtoto. Unakutana naye kwa muda mfupi ni kama mzee, wakati tayari ana miaka kama 17 hivi 18. Unakuta ameshatelekezwa, lakini before alikuwa yuko vizuri. Sasa shida iko kwa nani? Kwa wanawake au kwa wanaume? Na nini kifanyike? Wewe unahisi nini ambacho kipo hapo katikati? Unaweza ukashare, ukalike na kucomment, ukatuambia tukaweza kujifunza kwa pamoja, kwa sababu tumetofautiana katika uelewa. Mimi naweza nikaelewa hiki, lakini wewe unaweza ukaelewa kitu kingine, kwa sababu ile story niliyokutana na yule mama niliyowasimulia imeniuma kwa kweli, kwa sababu hali niliyomkutana nayo yule mama haikuwa rafiki sana. Haikuwa, yani yupo kama amekata tamaa, amekata tamaa. Lakini pia ametengeneza enmity kwa wale watoto, kila anayemuona hana yale mapenzi tena, kwa sababu tayari anafanya association ya baba na wale watoto walionao. Kwa unakuta maisha hayaendi the way anavyo treat wale watoto. Je, mimi nikakaa nikajiuliza, baada ya miaka 2 au atakapomaliza shule au vipi atakapokuwa watu wazima, je, kitakuwa ni aina gani ya kizazi? Kwa sababu tayari ana kama kovu aliyotoka nayo kutoka kwa wazazi. Mama hayuko sawa, siku zote amekuwa ni wa kublame. Anakuwa ana blame tu kwamba wanaume na nini na nini. Lakini je, wewe ulioondoka kumtelekeza huyu mtoto au hawa watoto, huko ulipo mambo yako yanaenda? Je, uko sawa? Ni kwa nini utelekeze damu yako? Watanzania bwana, mimi naona hapo tupone. Tupone katika mazingira kama hayo, kwa sababu tunahitaji sana faraja, tunahitaji sana upendo, tunahitaji sana kuwa na marafiki ambao ni wa kweli, wa kutufariji katika mazingira mbalimbali. Unakuta mimi mwenzangu sina wazazi, sina ndugu, labda walipotea miaka iliyopita, lakini still bado unahitaji mtu ambaye kwa karibu na wewe na kukufariji na kufanya wewe uonekane. Lakini sasa unakuwa saa nyingine sonona inatufanya unajiingiza katika maisha ambayo hayafai. Jamii tayari tena inajenga mindset ambayo ni negative katika maisha yako. Tayari unaongeza na issue nyingine ambayo inakukosti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bana, nimeona ni share na nyie kitu kidogo huko nilikotoka kwenye majukumu. Nikaona sio mbaya tu share, tu like na comment na wenzangu na ACL Media ili tuweze kupata elimu na kufanya wengine, mtu anaposoma comments ana gain kitu na anapona. Unatakiwa uwe na hila, na hila huyo anategemea yupo katika mazingira gani. Anaweza akawa psychologist, anaweza akawa mzazi wako, anaweza akawa rafiki yako, anaweza akawa mke wako, mume wako na kadhalika. Bwana, tuendelee kusapotiana. Niko hapa nazidi kujifunza kutoka kwenu. Usisahau kushare, kulike, kucomment pamoja na kuonyesha kila kitu ambacho kina mtazamo chanya na kinaleta mabadiliko katika maisha haya ambayo tunaishi. Bwana, karibuni sana. Endelea kuwa karibu na ACL Media. Sasa hivi utakutana na mambo mazuri mengi kila kukicha, kwa sababu tayari tumerudi kazini rasmi. Nawapenda sana. Ni mwezi wa 12, ni mwezi wa shukrani. Tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kutulinda tangu Januari mpaka kufika siku ya leo. Wako waliotamani lakini ilishindikana. Sisi hata ni kina nani tu tushindwe kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, lakini pia tuendelee kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Haikuwa rahisi, lakini pia Kuna sikukuu mbele yetu ya Christmas na mwaka mpya. Tuendelee kushirikiana, tusherehekee kwa amani na upendo, tukifarijiana, tulia na wanaolia, tufurahi na wanaofurahi, ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa ambalo ni la ustawi mzuri sana. Nawapenda sana, karibuni sana ACL Media. Asanteni.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.